Coach Roberto Oliveira Robertinho aka Mr Objective Football, na sasa tuko na Shomari Kapombe. Shomari, dabi nyingi sana kwenye miguu yako, hii ni nyingine na kwenda kuongezeka. Ni nini faida ya michezo hii mingi, wewe kushiriki michezo hii mingi kwako na kwa timu yako, kabla hujaelezea namna ambavyo wachezaji mmejipanga kwenda kupambana na Young Africans Sports Club kesho?
Ya, kwanza naweza kusema kwamba mimi binafsi nimecheza michezo hii mingi na experience nayo, lakini mimi binafsi napenda kucheza michezo hii kwa sababu ni michezo mikubwa ambayo inafanya mchezaji uwe mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahia kuendelea kucheza michezo hii na nimejiandaa kutoa kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wangu.
Maandalizi ya wachezaji kwa ujumla?
Sisi kama wachezaji tumeweza kufanya maandalizi vizuri na technical bench letu wameweza kutuandaa vizuri kiakili na kimwili vile vile kuelekea katika mchezo huu, na imani maandalizi tumepata wiki nzima hii tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, na vile vile tumeandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu.
Asante Shomari, na niwakaribisha sana habari. Maswali matano kwake Shomari Kapombe.
Naweza kusema kwamba mchezo huu kitu ambacho unaweza kusema kwamba sija experience kwa sababu mchezo huu una hisia kubwa za watu na unatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kubeba hisia hizo za wapenzi wetu na wanachama wetu kuweza kuwapatia ushindi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachoweza kusema kwamba sija experience nacho katika michezo hii ni moja kwa moja kuweza kuimagine mechi itakuwaje. Lakini kwamba kwa imani yangu maandalizi tuliyoyafanya na walimu walivyotuandaa tunaweza kwenda kupata performance nzuri kabisa na matokeo mazuri.
Asante. Swali la pili kwake Shomari Kapombe.
Naweza kusema kwamba kitu cha kwanza umesema kwamba tumeweza kuruhusu magoli mengi, na nadhani hicho kitu walimu wamekiona na pia tumeweza kukifanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi. Kuna vitu ambavyo walimu wameweza kurekebisha na wameweza kutuongezea. Na vile vile naweza kusema kwamba kuwa chini ya mchezo mmoja sisi haituweki chini, kwa sababu malengo tuliokuwa nao ni ya msimu mzima. Kwa hiyo malengo tuliokuwa nao katika kila game ni kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo hilo ambalo ndo tunaliangalia sasa hivi.
Asante. Swali la tatu.